Tukicheza sasa viwanjani ni kwamba bingwa wa dunia wa mwaka 2015 katika mchezo wa kurusha mkuki Julius Yego ana imani kwamba uzoefu wa talanta ibuka za wanariadha zitawezesha timu ya taifa kung'aa katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayoratibiwa kuanza tarehe 23 hadi Agosti 2 nchini Scotland.
The quality is there, the quality is big. I like the team iko na wanariadha wadogo, na hiyo inakuonyesha kwamba Kenya iko katika mikono mzuri hapo mbeleni katika mashindano mengine ambayo inakuja. Na ukiona hii team kuna mchanganyiko ya wanariadha ambao ni wazee, sijui niseme yeah, elite athletes kama mimi, na kuna wale wadogo wachanga ambao tunawaona, tunaona sasa kama ni our future. So nadhani hiyo blend ya senior and young athletes ni kitu ya maana sana, watalearn vizuri kutoka senior athletes, na vile vile tukiwaongelesha waone kwamba wanaweza fanya vizuri, na kwa kweli watafanya vizuri.
I have positive mind kwamba nitafanya best niwakilishe nchi yetu ya Kenya, na natumai tutakuja na matokeo mzuri.
Tukicheza volleyball sasa ni kwamba Kenya Prisons